Siku alioaga dunia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar Siddiq alikuwa nje ya mji wa Madina. Alipokuja, baadhi ya masahaba wanakataa Mtume hajafa, baadhi wanasema nikimsikia yeyote anasema Mtume amekufa, dharabtuhu bisayf, nitamkata kichwa chake kwa upanga. Saidina Umar. Baadhi walishindwa kusimama, baadhi walishindwa kuongea wakati alipoaga dunia Mtume alayhi salatu wasalam. Abu Bakar akaja na farasi wake, akashuka, akaingia chumbani kwa mama yetu na Aisha, akamkuta mama yetu ameketi pembeni, akamuuliza, ya Aisha, hal khabaru sahih? Ewe Aisha, hizi habari ambazo kwamba nazisikia ni za kweli? Nana Aisha akamwashiria kwa kichwa, akamwambia naam, naam, alkhabaru sahih, habari ni za kweli, Mtume hatunaye tena, kesha aga dunia sallallahu alayhi wasallama. Abu Bakar akaenda mpaka penye Mtume alikuwa amelazwa, akaufunua uso wake, akamtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatokwa na machozi njia mbili mbili, anamkumbuka Mtume wakigura kutoka Maka kwenda Madina, wakiwa ndani ya pango, anamkumbuka sahiba wake, anasema Mtume, lau kuntu muttakhidan ahadan khalila lattakhadtu Aba Bakar, lau ningemfanya yeyote kuwa mwandani wangu, ningemfanya Abu Bakar awe mwandani wangu. Abu Bakar anatokwa na machozi, anamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallama, akayasema ya kuyasema, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekuonyesha mauti ambayo kwamba ni faradhi kwa kila mtu, na hautoonja mauti mara mbili, yale alokuandikia ushayaonja. Kisha akambusu Mtume kwenye kipaji chake cha uso, akamfinika, akatoka guu mosi guu pili, akapanda juu ya membari. Masahaba wote wakaja mbele ya Abubakar. Abubakar akamhimidi Allah, akamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema amma ba'd. Kisha akaisoma hii aya iliyoshuka katika vita vya Uhud, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirina. Kisha akayasema haya maneno ambayo kwamba yanastahiki yaandikwe kwa wino wa dhahabu, man kana minkum ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Yeyote miongoni mwenu alikuwa anaswali kwa ajili ya Muhammad, anafunga kwa ajili ya Muhammad, anatoa zaka kwa ajili ya Muhammad, anakwenda jihad kwa ajili ya Muhammad, Muhammad kesha kufa, lakini alikuwa akiyafanya yote hayo kwa ajili ya Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafi. Nami namalizia hutuba yangu kwa kusema man kana minkum ya'budu Ramadhan, man kana minkum ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, yeyote miongoni mwenu alokuwa akiuabudu mwezi wa Ramadhan, anaswali kwa ajili ya Ramadhan, anafunga kwa ajili ya Ramadhan, anasoma Qur'ani kwa ajili ya Ramadhan, anatoa kwa ajili ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan khalas, mwezi wa Ramadhani ushamalizika. Siku mbili tatu tutakuwa nje ya Ramadhan, lakini yeyote ambaye kwamba alikuwa anayafanya yote hayo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu bado yupo. Mwenyezi Mungu anataka uendelee kumwabudu mpaka pumzi zako za mwisho.